Ni vitu gani vinavyosababisha usimfanyie Mungu ibada? Vitu vinavyosababisha ushindwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vitu gani vinakusababisha ushindwe kumfanyia Mungu ibada katika roho na kweli? Viko kama vitu vinne, mimi nakupa kimoja tu. Viko utavikuta kwenye kitabu. Vitu vinavyosababisha ushindwe kumfanyia Mungu ibada. Kitu cha kwanza, kwa nini hujui kumfanyia Mungu ibada? Ni kwamba humjui Mungu. Humfahamu Mungu ni nani kwako. Yaani umekaa kanisani miaka yote lakini bado hujamfahamu Mungu ni nani. Kwa jambo la kwanza, kwa nini umeshindwa kumfanyia Mungu ibada? Ni kwa sababu humjui Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 hadi 15. Kutoka sura ya 3, 12 15. Musa akamwambia Mungu,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani?
My goodness.
Niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko.
Akamwambia Musa, Waambie wana wa Israeli, waambie wana wa Solomon Temple, kwa nini wanifanyie ibada? Wanifanyie ibada kwa sababu mimi ni niko ambaye niko, nilikuwepo, nipo na nitaendelea kuwepo. Sasa watu wengi mmeshindwa kumfanyia Mungu ibada, hamumjui ni nani. Solomon Temple wakiniuliza nani aliyekutuma kwa ajili ya kumfanyia ibada, ameniagiza kwenu wana Solomon Temple, wanawake na wanaume, na wewe unanitazama, nina habari njema kwako. Mungu jina lake anaitwa Niko, ambaye yuko, alikuwepo, yupo, yupo, alikuwepo, yupo na atadumu milele yote. Jina lake, jina lake, jina lake, jina lake anaitwa Niko, ambaye yuko, anaitwa Niko. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni Mfalme, yeye ni kimbilio, yeye ni rafiki wa karibu, hajawahi kumwacha mtu. Ni rafiki yako, ni baba yako, the Alpha and Omega, hana mpinzani na hatashindwa kamwe. Ubarikiwe mwanangu, maana umemfahamu ya kwamba ni niko. Namleta kwako, namtambulisha kwako, namtambulisha kwako, namtambulisha kwako. Rikarabasaya rekatarababa mandarabakoria. Natamani umfahamu. Namtambulisha kwako mwanamume, orabakoria basaya. Namtambulisha kwako mwanamke. Ukimjua huyu, ukimfahamu huyu, ni Mungu wa yatima. Namsikia ndani, namsikia ndani yangu, namsikia ndani yangu, huyu Mungu wa baba zangu akina mtoka mbali, namsikia ndani yangu. Anaongea na mtu hapa, anaongea na mtu hapa, anaongea na mtu hapa, anaongea na mtu hapa, anaongea na mtu hapa. Kwa hapa, yeye ni Mungu wa wajane, ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa waliokata tamaa, ni Mungu wa walioishiwa, ni Mungu wa rakata yandarakata rekakatoriada. Jiachie ndani yake, jiachie ndani yake, mwambie na salenda. Haujamfahamu, laiti ungemfahamu, laiti ungemfahamu. Ni majira yenu, ni majira yenu, ni majira yenu, ni majira yetu. Unarejeshewa, unarejeshewa mwanangu, unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Ni majira yako, nasema ni majira yako. Anayejua ni majira yake hawezi kunyamaza. Ni majira yako, ni majira yako. Kuna watu mnaponywa magonjwa, uwepo, usitoke kwenye uwepo. Wewe.
Ukijisikia kulala, ukijisikia kupiga magoti, ukijisikia vyovyote, ili madamu namfanyia ibada kwenye madhabahu na kushangaa unayeshangaa. Mwabudu, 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 usikae kimya. Nasema mwabudu, nasema mwabudu. Wewe ukijisikia kukaa, ukijisikia kulala, ukijisikia vyovyote, temple, kwenye madhabahu hii ya Solomon Temple, kwenye madhabahu hii ya Solomon Temple. Bwana anawataka wanawake, anawataka wanaume wenye kufanya ibada. Bwana, mwanaume mfanyie ibada, mfanyie ibada, usikae kimya, mfanyie ibada, usikae kimya. Rejesha ibada, rejesha ibada ndani yako, rejesha ibada. Ibada ni kila kitu, ibada ni kila kitu. Kibali chako kilichopotea ndani ya ibada kinarejeshwa. Kile kibali kilichokuwa kimepotea, ile roho ya kukataliwa, ulikuwa na roho ya kukataliwa, watu wanakukataa. Ibada inarejesha kibali, ibada inakurejeshea kibali, ibada inakurejeshea kibali. Ibada, ibada mwanangu, ibada. Usisumbuke na mwenzako, ibada. Solomon Temple, ibada wana Solomon Temple. Mmeona wenzenu walipomfanyia ibada Bwana wakashindwa kusimama kwenye zamu zao, wakashindwa kusimama kwenye zamu zao.
Uliyefanya yote mema Bwana, watu wako hawa Bwana, uwainue Bwana Yesu, wakuabudu katika roho na kweli, kuanzia leo na kuendelea kuwe na ibada yenye nguvu, ibada kwa kupitia Roho Mtakatifu, ibada ya uponyaji, wakuone wewe. Yakara mondorowosaka hindorowoshaka. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule, mwangalie kijana yule, mwangalie mtoto yule. Oh, linakutaka wewe na nguvu zako. Alaboseke asiwe.
Ibada wanangu, ibada, mfanyie ibada.
Kanisa umeliponya kanisa, umeliinua kanisa. Semina hii ifanye mabadiliko, semina hii ifanye mapinduzi, semina hii tugeuzwe kwa watu wengine. Shauku yangu, shauku yangu, hamu yangu, kutamani kwangu.
Love you, see. Love you, see. Nimeshuka, nimeshuka. Love you, sir. Ribosi,